Ambapo limetokea tukio la wizi la mtu kuingia katika shule ya kufundisha Kichina kuiba simu pamoja na laptop, na baada ya kuona anataka kukamatwa akataka kupitia kwa njia ya kujirusha kupitia dirishani. Tumezungumza na askari ambaye ni mlinzi katika eneo hili, anatuelezea kuhusiana na tukio hilo, lakini pia tumezungumza na mwalimu ambaye yeye ndiye aliyeibiwa simu ambazo kwa sasa anasema ziko kituo cha polisi.
Pale juu mlipotoka kwa yule jamaa pale, ile kio kili kama kimefunguliwa pale.
Wapi? Ni ile ghorofa ya nne?
Ya tatu.
Ya tatu.
Ya tatu, eh.
Okay.
Sasa alivyoingia kwa kule baada ya kumkimbiza kutushindwa kutoka pale mlangoni ambapo tulikuwepo sisi kama mashuhuda, akakimbilia ndani akarusha simu mbili akazitupa chini. Zile simu mimi nikaziokota nikaziweka, tukafuata tukaangalia alipobomoa tukakuta amevunja kioo. Alivunja kioo, kumbe yeye kaingia chooni. Hapa ni choo kwa huku. Amevunja kile akaingia ndani akajifungia kwa ndani. Sawa? Kwa ulioko kule kuingia kwake ulikuwa hatuwezi. Akaporomoka kutoka pale mpaka kwenye dirisha hili hapa. Ile ya grill ile.
Ila hapa katikati.
Ile katikati hapa.
Alishuka kupitia nini?
Hatujui sasa, mimi niko ndani kutoka kule akaja kusimama hapa.
Okay.
Sasa ile sina grili akashindwa kuingia kule wala kuja huku. Kwa akaja kusimama hapo. Ndio kama ulikuwa unaona kwenye ile video inaonyesha amesimama hapo. Kwa kuruka huku akashindwa. Kupanda kule juu hawezi tena. Umeona? Kwa baada ya kuona hiyo mtu watu kule amejaa, kuna kula wengi huko wamejaa, nje amejaa, ikabidi tupige simu polisi. Piga polisi, polisi ikaja defender. Na wenyewe walivyoona pale hawezi kufanya nini kushuka. Polisi ndo wakapigia fire. Ndo akaja fire na ngazi. Ngazi kaweka hapo. Mmoja sasa ndo akavunja mlango wa choo cha ndani yule askari. Akadadua kile, akashusha kamba pale. Ndo akamshurukisha mpaka hapo, akashusha ile kamba, wakamfunga hapo. Alivyojifunga sasa ndo akamteremsha kwenye ngazi moja kwa moja akashukia huko. Ndo kutoka nje. Umeona? Ndo ilivyokuwa kwa huko. Ila wakati anaingia kwenye tukio lenyewe sasa, yule bwana alikuwa ameingia. Yule mwenye ofisi, mwalimu alikuwa ameingia. Alivyoingia mle ndani akafungua, na yule bwana naye akaingia. Alipofika kule yule ana mwenzie anaitwa Ali. Akaanza kumuuliza Ali yupo? Yule akamwambia Ali hawezi kufika sasa hivi, anafika saa 4. Yule bwana amezungumza zungumza naye pale. Sasa yule mwalimu mwenye ofisi kabidi atoke nje, kuna vitu alikuwa anahitaji mahitaji. Sisi hapa kuna mfanyakazi anafanya usafi. Akawa yupo floor ya namba 4, wao kwa namba 3. Kwa yule mwizi sasa na mwenye ofisi wakashuka wote chini. Sisi tunaona wameongozana. Kufika huko sikamuona kamwacha wapi? Yeye akarudi. Kurudi sasa ndio kwenda kufanya kule. Pale kwenye meza ya yule mwalimu aliweka simu mbili. Kumbe zile ameshaziweka tayari. Sasa namna kuingia kule ofisini, kwenye ofisini akashindwa, ndio kumbe na kichuma ndio anavunja sasa akachukua viliomo ndani. Sasa dogo ambaye alikuwa anafanya usafi pale juu ndio akasikia wakati kuna gongwa. Kitu gani? Sasa kushuka yule dogo kuja kuangalia, he! Mwizi, mwizi, mwizi. Sisi tupo chini. Kupurushana kutoka huko ana simu mbili. Kuja kuvichungulia, sisi tunasikia mwizi tukajua ni huko. Tunasogea pale mlangoni. Tunaona mimi nainama kuchungulia naona mtu anakuja, tuko wawili. Na dogo naye yuko, kwa hiyo yuko peke yake. Kwa nguvu ya kutoka kule watu wanakuja, ikabidi arudi. Kwa zile simu akazirusha mbili zote pwa chini ili tubaki tuduae na zile. Ndio tukaenda sisi watu watatu, mimi na mwenzangu na dogo yule, tukaangalia kafanya nini. Tukavunja amekuta yule mwenye ofisi bado hajarudi, yuko huko huko. Maka anajua hakuna mtu. Kwa ndio ilivyokuwa yule bwana. Baada ya hapo sasa kutoka kumkamata huko tukashindwa, baada ya kuingia kwenye chooni kuroki ndio akaja kutokea hapa.
Naitwa Ahaz Kilangi, ni mwalimu wa Kichina katika ofisi ya Laoshi Institute of Languages ambayo ndo hii hapa. Hii ni ofisi yetu ambayo jana imevamiwa na mwizi ambaye alifika asubuhi. Mimi wakati nimefika Kwenye ngazi nilikutana naye nikasalimiana naye ghorofa ya pili, lakini nilikuja ghorofa ya tatu, yeye naye akawa amekuja ghorofa ya tatu. Tulipofika hapa akamuulizia mtu anaitwa Shehe ambaye ni mfanyakazi mwenzetu, lakini nikamwambia huyo mtu anaingia saa 4 au saa 5. Kwa hiyo akasema sawa, angerudi saa 4 au saa 5. Kwa hiyo baadaye alishuka. Aliposhuka mimi nikaingia ndani, lakini nilipofungua mlango na baadaye nikashuka, nikakutana naye tena ghorofa ya pili anashuka. Kwa hiyo nikaongozana naye, lakini nilipofika nje sikuwa tena na yale mawazo ya kusema kwamba angerudi, kwa sababu pia si mara ya kwanza kumwona, huwa anakuja. Kwa hiyo mimi niliendelea na shughuli zangu, na ndo baadaye nikaitwa kwamba ofisi juu inavunjwa. Tulivyokuja huku juu tukakuta amenasa chooni kule kwenye bomba, kwa sababu nilivyokuja tena kuambiwa kulikuwa kuna mfanyakazi mwingine aliyekuwepo ndani ambaye ananiambia alivunja huu mlango kwenye kioo, akaingia ndani, akawa amechukua simu moja, akawa ameshuka baada ya yule kijana kuja. Kwa alipofika chini akakutana na walinzi, walimzuia, akatupa ile simu. Alivyotupa akarudi tena juu. Aliporudi juu akakimbilia chooni, akajifungia mlango kwa funguo, alafu alikuwa katika harakati za kutorokea dirishani, lakini kwa bahati mbaya kule chooni kwa nje kuna bomba tu za choo. Hakuweza kushuka chini na asingeweza tena kurudi juu. Kwa mpaka polisi na fire walivyokuja wakamshusha, tukampeleka kituoni. Kwa hiyo sasa hivi yuko kituoni.
Na labda alichukua nini na nini?
Kutokana na